Bora nikae pembeni ninusuru roho yangu mimi Sharifu. Ha. Ah. We nani? La kuuliza we nani? Unisikia? Yaani wewe mchawi mwanga. Saizi unaloga mchana mchana kabisa. Yaani leo ndo naonyesha ubaya wangu. Mujue mimi ni mbaya kiasi gani. Wewe mchawi umekuja kuloga mchana huu. Utakujuta kwa nini ulizaliwa. Nitakuchakaza na bakora. Sasa kupigwa na bakora. Nitakupiga na bakora zangu zote nilizokuwa nazo, pumbavu mchawi wewe. Wewe sogea. Nyanyuka. Simama. Unisikia au mpaka nianze kukupiga vitu vyangu kwanza? Eh? Wewe mwanga mchawi wewe. Wewe mi sitaki nikufanye kitu kibaya. Nyanyuka mwenyewe. Wewe. He? Oh. Wa.
Bila shaka wewe ni kaka yake Sugu. Eh? Hivi nyinyi ni watu aina gani? Ni binadamu ama mashetani eh? Hivi mbona hamuna hutu kabisa eh? Ni mashetani. Wewe ndugu yako yupo kwanza, yupo ndani ama umemficha eh? Kitendo alichokifanya si cha kiungwana na si cha kibinadamu. Anadiliki vipi kumpiga mwanangu? Kamsaga kweli kweli mpaka kiumbe alichokuwa nacho tumboni kimefariki eh? Hapo nyinyi mmekaa mmestarehe, unafuga tu midevu, umekaa zako kimya, umemchukua mdogo wako umemfungia ndani ili nisimpate, si ndo manake?
Lakini tufahamiane kwanza basi.
Ya, leo ndo nataka kunifahamu vizuri, si ndio eh? Wakati mdogo wako anakaa na mwanangu anaishi naye eh? Ukutaka kunijua mimi kabisa eh? Leo mdogo wako kashafanya mambo ya ajabu ajabu eh? Mpaka hivi sasa hivi ndo unataka kunijua mimi vizuri. Sasa mimi sina utani utani kabisa, nakwambia mzee mwenzangu eh? Hapa ndo navyokuambia hapa, ubaya ubwela, nitachomfanya ndugu yako usije ukanilaumu.
Sasa ndo nimeanza kukupata. Kwa hiyo kumbe wewe ndo mzazi wa yule binti ambaye alikuwa na mimba.
Hayo naona unauliza majibu.
Sasa kwanza nitangulize pole kwa yaliyomkuta, ni matatizo makubwa sana. Vile vile ningependa kuwaambia wazazi, jaribuni sana kukaa na watoto wenu kama marafiki. Pengine mnaweza mkapata sehemu nzuri ya kuwasaidia wao. Lakini mkikaa na watoto kama maadui, watakuwa wanaogopa wazazi. Mwisho siku wanapata matatizo, wanaogopa kwamba wazazi wao hawawezi kusolve matatizo. Na kaa ukijua siku zote mzee Lomolomo hana busara kwenye familia yake. Ni hicho tu.
Aha, nimekusikiliza mashairi yako vizuri, mtunzi mzuri wa mashairi kama Shabani Robert eh? Sasa mimi nakwambia kitu kimoja tu, nishatoka polisi hapa, nina alabi yake, sina mchezo.
Labda nikwambie kitu ambacho ulikuwa ukielewi. Mimi yule sasa hivi sio ndugu yangu. Yaani kuna mambo ambayo alinifanyia hapa nyuma na akakataa kabisa undugu mimi na yeye. Kwa hiyo sioni kama ni ndugu yangu yule yani. Wewe chochote kile ambacho kinawezekana kumfanya afanyiwe tu, chukua peleka kituo cha polisi, sheria ifuate mkondo.
Asiyofunzwa na mamae hatafunzwa na Sharifu Mkata Malinda. Sina mengi ya kuzungumza.
Kweli mkataa pema pabaya pana miti. Mwanangu, haya ndio mavuno ya ulichokipanda. Baba yako nimejitahidi, nimekupikia uji umekataa, nimekupa dawa ule umekataa. Sasa unahitaji nini basi mwanangu? Kunywa basi hata maji. Mbona unanipa mtihani sana mtoto wa kike wewe kukuhudumia? Mwenyewe unatambua toka afariki marehemu mama yako, ndugu wote wamenitenga. Nione huruma basi kwa hili. Mimi mtoto wa kiume nawezaje kukuhudumia kila kitu? Wewe angalia, nikuogeshe, nikuveshe, Nawezaje mimi? Mbona ni mtihani kwangu? Ah, unaona mwenyewe, majibu unayo. Ama kweli wahenga hawajawahi kunena bure. Unaona hapa umeula wachuya kwa uvivu wa kuchagua. Wewe mwenyewe unaona maisha yalivyokuwa magumu. Hiyo pesa ya hospitali nitaipatia wapi? Halo? Ala, bwana Mkono, habari yako?
Ai, dagaa bichi, dagaa bichi, dagaa bichi. Ai, dagaa bichi, dagaa bichi, dagaa bichi.
Ah, kaka Samri. Vipi?
Kwema ndugu yangu, mkono. Za siku kadhaa.
Fresh vipi tena?
Hamna, tupo kazini. Mimi napitaga sana huu mtaa.
Pole na majukumu kaka.
Ndio ukubwa ndugu yangu.
Kwanza kaka, nataka tuzungumzie kuhusu mtalaka wako. Wala. Anapitia kipindi kigumu sana kwa sababu ile mimba kwanza ilitoka kwa sababu ya vipigo vya yule mwanaume wake, na hivi ninavyokuambia yupo kwa baba yake, lakini kula yake, vaa yake, hata kujisaidia haja zote mbili, baba yake ndiye anayehusika kwa sababu ana hali mbaya sana. Kwa hiyo nimeona sio vibaya kwanza nikufikishia hizi taarifa, pili nikuombe ukiwa wewe kama mtalaka wake uende ukasapoti hili swala, ukamsaidia, ukamchukue.
Mkono. Ndio tuseme mchawi ndugu. Hivi kitu gani ambacho wewe ukifahamu baina yangu mimi na yule mwanamke au baina yangu mimi na ile familia? Magumu yote niliyopitia kuhusu yule mwanamke, maumivu yote niliyopitia kuhusu yule mwanamke, wewe ulikuwa shahidi. Warda huyo huyo ndio aliyethubutu kuchukua sindano ya moto na kuuchoma kwenye moyo wangu. Mpaka sasa hivi bado maumivu ninayo makubwa sana, na sio maumivu, bado kidonda kibichi. Leo mtu ambaye alithubutu au alishirikiana yeye na familia yake kuniumiza mimi, eti mimi nikawe msaada kwake wa kutuliza maumivu yake au kudhibiti aibu zake. Alafu chengine mkono, haya anayopitia baina yake na baba yake wanayastahili, kwa sababu siku zote mchuma janga hula na wakwao. Mimi sina msaada na siwezi kufanya huo upumbavu. Niwe mwazi tu, niwe mwazi.
Samri, wewe ni mwanaume, ujue baba yake ndiye anayemuogesha, anampeleka chooni kwenye kujisaidia. Kwa hiyo Wanadhalilika, na kama unavyojua ile familia walishatengwaga zamani na ndugu zao. Kwa hiyo sio mbaya ukiwa wewe kama mtaraka wake ungeenda kusapoti ile swala pale. Mimi ningekuwa niko vizuri, ningeenda kusapoti pale, lakini mimi kama unavyoniona. Kwa hiyo ingekuwa sio vibaya wewe ungesapoti ile familia.
Mkono, mkono, mkono. Nguvu zangu, akili na maarifa nilionayo sasa hivi ni kwenye kutengeneza maisha yangu, sio kwenye kushughulikia mambo ya mtu mwingine, kwa sababu huyo Warda ndiye aliyeshiriki kunididimiza mimi kimaisha. Nimepoteza kazi yangu kwa sababu yake. Mimi sio wa kuishi maisha ya kidhalili haya ya kuuza samaki. Eti leo mimi niache kazi zangu nikamchukue mtu ambaye mkono. Yaani usiongee vitu kama umekatika kichwa, au usiongee vitu kama hizo akili zako hazikae kichwani, kuna kiungo chengine ndo huwa zinakaa akili zako. Mimi nakuheshimu. Sipo tayari kupoteza muda wangu kwa sababu ya watu wapumbavu. Apambane na hali yake.
Sikia, kabla hujaondoka, nina maneno mawili matatu ambayo nataka nikuachie ukayatafakari. Ikitokea umeenda kusapoti ile familia, sio familia ile tu, hata machoni mwa watu, Mungu atakulipa pakubwa sana. Kwa hiyo naomba ulifikirie hilo ndugu yangu. Safari njema kaka.
Kwa kweli sura yangu imeshikwa na haya nikikuangalia. Una moyo wa ajabu, uko tofauti na wanaume wengine. Siamini hichi ninachokisikia kutoka mdomoni mwako. Kwa hakika mwanangu amekufanyia mambo ya ajabu kweli, si ya kiungwana aliyowatenda. Nilipatwa na aibu. Hata hivyo mimi nashangaa, wewe ni mwanaume wa aina gani? Unadiliki leo kuja kutaka kumwonyesha unataka kumsaidia mwenzio? Mwenyezi Mungu atakulipa.
Baba, kiukweli mimi nikiwa kama binadamu nimeguswa na maisha yako wewe na Warda mnayoishi hapa nyumbani. Hilo ndio jambo lililonisukuma mpaka mimi nikachukua uamuzi niliochukua. Kiukweli inadhalilisha kuonekana baba unamuogesha mwanao tena wa kike. Kumfulia inawezekana isiwe swala kubwa, lakini kuna picha zinajengeka juu ya swala hili. Kwa hiyo mimi nikiwa kama binadamu nikaguswa, nikasema afadhali ya mimi naweza kidogo watu wasijaji sana, kwa sababu alishawahi kuwa mke wangu, ni mtaraka wangu. Kuna namna wataongea kwamba inawezekana kuwa nimemrudia. Kwa hiyo mimi ni hayo, nilikuwa tunaomba ruhusa yako nikaishi naye. Licha ya kuwa maisha yangu kiukweli ni magumu, sababu nilipoteza kazi baada ya kuyapitia yale nilikuwa nayapitia. Lakini mimi naamini riziki ya mtu ipo kwa Mungu. Unafahamu baba, hakuna usichokijua. Unajua ule mwiba ambao alionichoma katika moyo wangu, kidonda chake mpaka leo bado kibichi. Lakini mimi sitaki kukumbuka hayo yaliyopita, si ndwele. Nadhani huu ni muda wa kuganga yajayo.
Labda tu mimi niseme, sijui nikulipe kitu gani, maana watu wote wanaonizunguka mimi wamenitenga. Sikuwahi kupata msaada wa mtu wowote, lakini leo umejitokeza. Mimi niseme Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu na akulipe kwa kitu hichi unachokifanya.
Mimi sasa hivi Namsaidia Warda akiwa sio tena mke wangu, ni mtaraka wangu, lakini mimi namsaidia akiwa kama ni mtu ambaye amenigusa maisha yake. Kwa hiyo atakapopata afadhali, kama Mungu atamjalia kupata afadhali, basi nadhani atarejea tena kwenye maisha yake ya kawaida.